Gakuya. Na huyu Gakuya mimi nampenda kwa sababu one, ako na msimamo. Number two, hawezi uza watu yake, hawezi uza jamii ndangĩendia rũrĩrĩ ũyũ nda yake. Najua hapa kwetu Bwana Sifuna tulipigania uhuru, freedom fighters wanatoka hapa Mlima Kenya, but pia tuko na traitors for the cause. The more freedom fighters we have, the more traitors we have. Lakini uzuri, the freedom fighters are more and they always prevail. Wakishaanza safari wanamaliza. So huyu Gakuya ninamtambua kama kiongozi ambaye amesimama na watu ya Nairobi. Hawa alisimama na hawa. Hawkers wakifukuzwa alisimama na hawa. Watu ya kawaida wakihangaishwa alisimama na hawa. Uamuzi utakuwa ya watu ya Nairobi. Mimi sina kura ya Nairobi, lakini kama huyu Gakuya atafaulu, Nairobi itakaa sawa sawa. Mimi ningesema mambo mingi, lakini hakuna wakati, kwa sababu tunataka huyu mamba apumzishwe. I just want to say one thing. Niseme kitu kimoja. Ndimwire andu a nyumba itu, andu a nyumba itu, andu a nyumba itu, mwikuo nyumba no mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara ona twatĩrĩrio nĩ gathongo mũkeyũmia ona ni ndĩyũmĩtie wa kahĩti wa kairĩtu. Sisi Bwana Sifuna, ni kweli sisi tulisimama na William Ruto na alikuja hapa na Biblia, na unajua sisi ni Wakristo. Sisi ukitoa ushuhuda unasema Yesu ni Bwana na unasema Mwathani agocwo, tunakukuba. Alikuwa hapa every week. Siku hizi hakuji, tunamuona Kisumu na Siaya. He was here and he convinced all of us ya kwamba ni Mkristo na atatuchunga vizuri. Alijua roho yetu ni biashara, akatudanganya. Alijua weakness yetu ni biashara, akasema nyinyi watu ya mlima nitatoa nyinyi chini mpaka juu. Wewe ukiwa na bodaboda utawacha bodaboda ununue Sienta. Wewe ukiwa na Sienta utawacha ununue matatu inaitwa box. Wewe ukiwa na box utanunua bus. Wewe kama ni mtu ya hoka reja reja utawacha ufungue kiosk. Mtu ya kiosk atanunua duka. Mtu ya duka atanunua mini supermarket. Na mtu ya mini supermarket atakuwa na supermarket. Sisi vile tunapenda pesa na kupanua biashara, tukaanguka kwa box. That is how he conned us. It was the greatest electoral fraud since independence. Mimi saa ingine najilaumu. Nasema mimi Rigathi Gachagua mtoto ya Wamunyoro ndio niliweka watu yangu kwa hii shimo. Lakini najipea nguvu, nasema kama huyu mtu alidanganya maaskofu na mareverend na mapasta, watu wametiliwa mafuta, mimi Rigathi Gachagua ni nani? Kati watu waitu. Mimi naona Wajaluo pale akiwadanganya. Anasalimu hao. Jothurwa undie, Jothurwa umo. Nyinyi Wajaluo, ulizeni sisi. Alikuwa hapa. Niliona juzi huko anajifundisha kupika samaki ndio Wajaluo wampende. Hapa alikuwa amejua mpaka kutengeneza mutura. This man is a con man. Is the greatest con man on earth. Sasa hapa tumemjua amehama hapa. Amehamia kwa Wajaluo sasa. Na kwa sababu wanajua Wajaluo wanapenda mambo mzuri. The Luos are good people. They like good things in life. Ndio amepeleka maneno ya Singapore. Because Wajaluo wakisikia Singapore wanasema hiyo ni sawa. Sisi alitudanganya na mambo ya hii ya bottom up, because sisi ni watu ya chini chini, hatuna mambo kubwa kama Wajaluo.
Hatutaki hiyo Singapore nini, si nataka pesa ya kukula kidogo kidogo, akatudanganya na hiyo. Sasa sisi tumemjua, amehamia pale. Christmas yote alikuwa pale, anaenda mpaka mpira ya MP, anaenda.